Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na Jumuiya ya Watanzania waishio jijini New York nchini Marekani katika ukumbi wa Ubalozi wa Tanzania jijini New York. Akizungumza na Watanzania hao, Makamu wa Rais amewapongeza kwa jitihada wanazofanya za kuchangia maendeleo katika sekta mbalimbali. Aidha, amewaasa kuendelea kuitangaza vyema Tanzania, kuvutia wawekezaji pamoja na wao kuchangamkia fursa za uwekezaji katika sekta mbalimbali nchini.
Niwaombe Watanzania mlioko huku nje muendelee kuchangia maendeleo ya taifa letu, lakini msisahau kuchangamkia fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji ambazo zinapatikana nyumbani. Nimewaomba pia mjitahidi kutumia mifumo rasmi pale mnapo tuma fedha nyumbani kwa ndugu zenu, lakini pia fedha kwa ajili ya uwekezaji. Lakini pia niwaombe muendelee kushiriki katika kazi ya kutusaidia kutafuta uwekezaji katika miradi mbalimbali inayoendelea nchini, na mtusaidie hata kutafuta masoko ya bidhaa mbalimbali ambazo tunazalisha kule nyumbani.
Pia amewataka kufanya juhudi za kutafuta masoko ya bidhaa na malighafi za Tanzania katika nchi wanazoishi kwa manufaa ya Watanzania walio wengi.
Mtusaidie kutangaza vivutio vya utalii Tanzania nzima, bara na Zanzibar.
Halikadhalika, Makamu wa Rais amesema kutokana na lugha ya Kiswahili kuanza kutumika katika jumuiya mbalimbali kama lugha rasmi, diaspora wanapaswa kuendeleza lugha hiyo kwa kuitangaza na kuanzisha vituo vya kujifunzia lugha ya Kiswahili katika maeneo waliopo.
Lakini pia muendelee kushirikiana na serikali kuendeleza matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa kuanzisha vituo rasmi vya kufundisha lugha ya Kiswahili, utamaduni na sanaa mbalimbali za Kitanzania. Lakini niwaombe tena muendelee kuwa mabalozi wazuri kwa kuitangaza vema nchi yetu. Zingatie sheria za hapa Marekani, sije tukaharibu heshima nzuri ya nchi yetu tunapokuwa ugenini. Msijihusishe na matendo ya kihalifu, biashara haramu, madawa ya kulevya, ugaidi, ambayo kisha kuwa hivyo yanatuharibia sisi wote.
Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula, amesema Wizara ya Mambo ya Nje ipo kwenye mchakato wa kutengeneza sera ya mambo ya nje ambayo inatambua mchango wa diaspora.
Nimekuwa nawapa taarifa kupitia kwa wawakilishi wetu kwamba tumekuwa kwenye mchakato wa kutengeneza sera yetu ya mambo ya nje ambayo inatambua sana sana kwa namna ya pekee mchango wa diaspora, na tunaongeza jinsi gani ya kuweza kuendelea kuwasiliana na nyinyi, lakini pia kuwa na kanzu data kuweza kujua nani yuko wapi, nani anafanya nini. Kwa hiyo hivi karibuni tutazindua the Diaspora Digital Hub.
Awali, mwanzilishi wa Jumuiya ya Watanzania jijini New York, Profesa Estomia Mtui, ameishukuru serikali kwa utaratibu maalum uliowezesha kupata vitambulisho vya taifa pamoja na kuendelea kushughulikia suala la hadhi ya maalum kwa diaspora, akiahidi kuendelea kuchangia maendeleo kwa taifa lake.
Mheshimiwa Rais alitamka kwa kauli moja kwamba kutatokea hadhi maalum kwa watu walioko nje, na huu mchakato umeanza. Hata bungeni juzi nilikuwa nyumbani mwezi wa 7, kile bungeni hili ilikuwa imezungumziwa na waziri muhusika, na hii process inaendelea. Naomba nichukue nafasi hii kushukuru kwanza ndugu zangu mlioko hapa kwa uvumilivu mliokuwa nao. Tushukuru serikali na tushukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa bidii mnazofanya kuhakikisha kwamba hili zoezi limefanikiwa.
Makamu wa Rais yupo nchini Marekani kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Katika mkutano wa Baraza Kuu la 77 la Umoja wa Mataifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.